Yes, as we know, toka juzi mpaka muda huu, moja kati ya story ambayo ni trending zaidi ni kuhusiana na namna ambavyo Master J aliongea kuhusiana na the way ambavyo wasanii wa Tanzania wamekuwa ni moja kati ya wasanii ambao kwenye live performance wamekuwa wanafanya vibaya, hawafanyi poa zaidi, au sio? Yes, kuna baadhi ya mifano ambayo ilionekana exactly siku ya ugawaji wa tuzo za Trace Music Awards ambazo zilifanyika Februari 26 mwaka huu, ilikuwa ni Zanzibar. Kulikuwa kuna baadhi ya wasanii ambao walijaribu somehow kuonyesha ni namna gani ambavyo live performance inaweza ikafanya, lakini hawakufikia kwenye ile expected kubwa ambayo watu wengi wanavyowajua kwenye ngoma zao wanakuwa wanaua zaidi, si ndivyo? Moja kati ya wasanii hao alikuwa ni Marioo, fanya live performance, lakini haikuwa katika ile hali kubwa ambayo watu wengi walitegemea kutokana na the way ambavyo Marioo amekuwa akifanya kwenye ngoma zake, amekuwa akiua sana, na watu wakaja kusema kwamba alikuja kusaidiwa na Benie kutoka nchini Kenya, ndo moja kati ya wasanii ambao wamekuwa na credit kubwa zaidi toka siku hiyo, na watu wakaanza kupreview kazi zake mbalimbali ambavyo anafanya performance. Sasa kauli ambayo ilikuja kuzua utata zaidi ni namna ambavyo Master J alizungumza kuhusiana na Alikiba kwamba Alikiba sio moja kati ya wasanii ambao wanaweza wakafanya live performance kwa sababu ni msanii ambaye anabana pua, na kwa bana pua ni moja kati ya kauli ambayo of course hakuna msanii ambaye anapenda kuisikia kwa sababu inakuwa ni kauli ambayo ina wazi yake, au sio? That's why ndio maana Alikiba akaamua kushuka kwenye ukurasa wake wa Instagram akaandika ujumbe mkubwa sana na alimtukana mshikaji kwamba ni upinde, si ndivyo? As we know kwamba upinde, tukiongea upinde unakuwa tunamaanisha nini? Sasa Master J akaona no, ngoja niombe excuse kutokana na kile ambacho nimekifanya, kwamba Master J kwa mujibu wake anasema siku ile ambavyo alikuwa anaongea alikuwa kuna kitu amekitumia, that's analopoka kiasi kile. Na ile interview kwa mujibu wake anasema ni moja kati ya interview ambayo ameifanya way back, aliifanya wakati yupo Kenya kuni kutafuta watu ambao wana compete kwenye BSS ambayo ili grand finale ilifanyika wiki iliyoisha, si ndivyo? Sasa Mwijaku naye alikuja kuibuka kuhusiana na namna ambavyo Master J amekuwa akiongea, au sio? Kwamba Master J amekuwa ni mtu ambaye kama vile naye alikuwa ajielewe, na moja kati ya sababu ambayo Master J inafanya mpaka kinakuja kutokea kitu kama hiki, inasemekana kwamba Master J aliwahi kwenda kuomba kazi ya sound engineering kwenye Clown FM. That's why Alikiba akaja akamclash mshikaji akasema no, nina watu kutoka Kenya. Kwa kutokana na hizi skendo zote ambazo zinaendelea muda huu, inawezekana behind ikawa ni kwamba baada ya Master J kukataliwa kuwa ni sound engineering kwenye Clown FM, that's why ndio maana akaamua kulopoka hiki kitu. Lakini Master J amekuja ku apologize, amesema kwamba wakati anaongea hicho kitu ilikuwa sio akili yake, kuna kinywaji alikuwa ametumia, na all in all amesema kwamba hataki Alikiba amuombe radhi kutokana na kile ambacho amekisema, ndivyo? Yuko sahihi kwa sababu kwa mujibu wa dini yao, kwa mujibu wa Master J kwamba unapokosea basi ni beta zaidi ukatoka kwenye republic ya watu na ukaomba radhi na watu waka appreciate kile ambacho anakuwa anakisema. Na kuna story nyingi way back kwamba Master J amekuwa ni moja kati ya maproducer ambao wanapenda sana kucriticize kwa kile ambacho wanachokifanya, lakini mshikaji amekuja kugongelea msumali wake kwamba hawezi akabadilisha kauli yake ya kusema kwamba Benie ni moja kati ya wasanii wakali kuliko Diamond Platnumz, na always anasema kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao wanajua kuentertain lakini hawajui kufanya live performance, au sio? Na kukaa kuna video mbalimbali za kucompare. Kama unakumbuka vizuri, kuna show mbalimbali ambazo Diamond Platnumz ameshawahi kuzifanya kama Coke Studio ambayo alifanya, I think ilikuwa ni mwaka 2010 iliyofanyika Nairobi. Alipiga live performance, alikuwa na Cassper Nyovest kutoka nchini South Africa, moja kati ya ngoma ambayo ilifanya poa sana. So wewe una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho Master J amekuwa akicomment kuhusiana na wasanii wa Tanzania kwamba ni moja kati ya wasanii ambao hawafanyi vizuri? Let's see your comment kwenye ukurasa wetu wa Instagram tunatumia kama Mbayu TV. Kama hujasubscribe channel yetu ya Mbayu TV on YouTube, basi make sure unafanya hivyo ili wewe wa kwanza kupata habari ambazo sisi tunakuwa tunaziweka kwenye ukurasa wetu. Na kama hujamfollow Mr Info JBs, go na now kwenye ukurasa wangu wa Instagram natumia kama Mr Info JBs, uandike comment yako, sisi tutakuja kupita kuhusiana na hiki ambacho Master J ameamua kukiongea.